Asante sana. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kumekucha salama. Tupo Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wetu wa marudiano Chamazi. Tumepoteza nyumbani bahati mbaya, lakini tumekuja tena. Mimi nasema kote nyumbani. Sisi ni timu ya Tanzania na mimi naamini kabisa kwamba timu yetu inapenda kucheza nje kuliko hata kucheza uwanja Amani. Mimi nataka niseme hivyo kwa sababu ile home feeling hatuipati vizuri. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kucheza mechi, kuhakikisha kwamba tunapata matokeo, lakini kuhakikisha kwamba tunacheza vizuri. Kama unavyojua tunajiandaa na ligi, kwa hivyo mchezo wetu wa kesho utatujenga zaidi. Hii ni raundi ya pili. Sisi zaidi ya miaka 20 au 30 nadhani KMKM hawajawahi kufika nafasi hii. Kwa hivyo kwetu sisi tumepiga hatua. Kwa hiyo tunachotaka kukamilisha mechi yetu ya kesho kwamba tucheze vizuri. Hilo ndio lengo letu. Wachezaji wawili tuwakosa, Allen Mukea midfield pamoja na Ishaq Babui captain, ambao majeruhi na tumewacha hapo Zanzibar, lakini waliobakia wote wapo vizuri na wengine hata replace, ndio maana kwa na group ya wachezaji.
Overall unategemea mchezo wa aina gani?
Tutacheza vizuri. Mimi naamini, mimi sitaki kuzungumza lugha zenu za kupindua meza na nini sijui, lakini of course tutacheza vizuri na watu watapenda. Mimi nikwambie ni kweli, timu zetu nyingi zinapenda kucheza nje kuliko kucheza Amani, kwa sababu tumecheza nyumbani. Nyie mnasema tumecheza nyumbani, mimi nasema kama kawaida, kama Chamazi, kwa sababu group kubwa ya watu ambao wanashangilia ilikuwa Azam. Azam walikuwa wanashangiliwa kuliko hata sisi. Ile home feeling haipo. Mimi sioni mantiki yote ya kucheza mpira pale kwetu kwa timu yetu sisi. Sijui hizo timu nyingine sitaki kusemea, lakini mimi nimezungumza makocha wanne watano wanapenda hata mechi zote zichezwe nje. Kama mnakumbuka wahamiaji na JKU wamecheza mechi zote nje, japo hawajapata matokeo, lakini for me Chamazi na Amani kwangu mimi the same. Yeah, kwa hiyo sina tatizo lolote na uwanja kusema kwamba uwanja ugenini. Mimi hapa sio mgeni. Kweli mimi nishawahi kuzungumza, lakini leo nataka niseme kweli. Azam kuambia wamtoe Ibwe lakini wengi makundi basi wanamtoa Ibwe. Yaani tunampoteza hivi hivi asubuhi kweupe iwe isiwe, najua. Lakini this is a game. Nimeandaa wachezaji kwa sababu wachezaji wetu vijana. Unamuona captain Jesse akatoka under 20 timu ya KMC. Wachezaji wetu vijana wengi, lakini at least wamecheza ile mechi, tumepata ile feeling ya kumbe watu wengine walikuwa wanamuona Faisal kwenye TV. Kumbe ndio Fei huyo ndio huyu. Kwa hivyo na kumbe tunaweza kucheza. Kwa hivyo tumewajenga wachezaji, tumepata siku mbili tatu za kutrain, naamini kabisa wachezaji wameona kumbe tunaweza kucheza. Na lengo letu sisi kucheza kupata matokeo, lakini kuna vitu vingine wala wachezaji wanaandaa kwa ajili ya mechi nyingine baadaye, kwa sababu wachezaji hajacheza mechi nyingi za kimataifa. Kuna wachezaji huyu Mati kacheza mechi mbili na mechi ya tatu ya juzi ndio mechi kubwa kwake, hajacheza mechi nyingine. Kwa hivyo kwake yeye ni kitu kizuri kupata composure kama hizi. Tunasonga mbele, muhimu ni kuhakikisha kwamba tunatafuta nafasi nyingine ya mwakani kucheza tena katika mashindano makubwa, maana ana raha zake. Hata mechi ingekuwa sisi tunaongoza 2-0 kule Zanzibar, bado mechi ngumu. Mechi ni dakika 180. Mechi ya Azam ngumu. Azam sasa hivi ni heavyweight. Ukisema vingine kwa muongo muongo. Lakini tunacheza. Kitu kimoja ambacho tuna advantage nacho, away inatusaidia nini? Wao maanake wanajua wakitufunga moja wao itakuwa shughuli nyingine. Kwa hiyo mimi naamini kabisa sisi tunakwenda kucheza tusipoteze kitu, lakini Azam watakuwa makini zaidi. Kwa hiyo mechi inazidi kuwa ngumu.
Kwanza cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa sawa mpaka wakati huu. Pia cha pili tunaweza kusema kwamba wachezaji karibu asilimia wachezaji 80 au 90 ni wazima, tuko sawa kwa ajili ya huo mchezo. Tunachoamini kwamba tumekuja kufanya kazi, mwalimu katuamini vijana kwamba game itakuwa ngumu na sisi tunahitaji kupata matokeo. Tumefungwa nyumbani, haimaanishi kwamba ndo mwisho wa game, kwamba game bado iko on, tuna nafasi pia ya kuweza kufanya kitu ili kufikia malengo. Kwa hiyo game itakuwa nzuri, sisi tumejipanga kupata matokeo hivyo. Ya ugumu upo kwa sababu Azam ni timu kubwa kama tulivyokuwa tumesema, lakini sisi tunaamini kwenye mpira kila kitu kinawezekana. Kwenye mpira kila kitu kinawezekana. Mimi si kwamba tumejipanga kwenye uwanja wa mazoezi, mwalimu katukosoa pale ambapo tulipoweza kukosea, akatuongezea baadhi ya vitu vya kuweza kwenda kufanya kwenye mchezo wa kesho. Sisi tunaamini tunaweza kupata matokeo.